Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa abdahu liya'budahu wa ja'ala lahu rizqahu liyashkurahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammad abduhu wa rasuluhu salawatu rabbi alayka ya habibi ya Rasulallah wa ala alika wa sahabatika wa man ittaba'aka bi ihsani ila yawmiddin. Amina ya rabbil alamin. Wa ba'd. Al-ikhwa, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ni mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyemuumba mja wake ili apate kumwabudu, akamjalia riski na vipawa vya namna mbalimbali ili apate kumshukuru. Nimwombe Mwenyezi Mungu apeleke rehema zake kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apeleke rehema zake kwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afanye hivyo kwa wale wote watakaofuata mwenendo wa masahaba mpaka siku ya Kiyama. Baada ya utangulizi huo, anwani niliyoichagua, kuna tofauti kati ya anwani uliyopangiwa na anwani uliyoichagua. Anwani hii sikupangiwa, nilichagua. Mwezi wa Ramadhani unahitaji maandalizi. Walipokuwa wakiniuliza, nikapendekeza mada hii au nikachagua anwani hii, wakaniambia mihadhara hii lengo lake ni maandalizi ya Ramadhani. Nikaambia na mimi mada yangu ndio hiyo hiyo, labda tutatofautiana tu utekelezaji wa anwani ya mada tunayoichagua. Nimelichagua neno hili au anwani hii kwa kuzingatia tupo jirani sana na kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sisi ambao mara nyingi tumekuwa tukishiriki darsa mbalimbali zinazohusiana na mambo ya dini ndani ya Ramadhani au nje ya Ramadhani, wakati fulani huwa unapata mshtuko unaposikia swali mwezi 15 wa Ramadhani. Mtu anakuuliza, Sheikh, samahani, kwa mfano mimi nilikuwa nakaa na mwanamke sijamuoa. Sasa nilipoona Ramadhani inakuja na huu ni mwezi wa toba, kafikiri kukaa vile sio vizuri. Tukakubaliana bana, yeye akae kwake na mimi nikae kwangu, lakini tukawa tunasaidiana jambo fulani. Mimi nasaidia kuemea, yeye anasaidia kupika. Kuna ubaya wowote katika saumu zetu? Swali hili ni mwezi 15. Ikiwa kuna ubaya, hizi siku 15 ulizokisha funga ndio unafanyaje? Kwa hivyo swali hili lilitakiwa liwe kabla ya Ramadhani haijaingia, ili ukianza kufunga uweze kufunga kwa utaratibu. Kwa hivyo nilipoambiwa mada yako itakuwa tarehe 20, siku kadhaa kabla ya kuingia Ramadhani, nikasema basi anwani hii kwangu ni nzuri, mwezi wa Ramadhani unahitaji maandalizi. Anwani hii ni ya kikanuni, unaweza kuiita kwa Kiarabu shurutul istidad, masharti ya kujiandaa kwa kitu chochote, hata kama sio Ramadhani. Kujiandaa kwa jambo lolote yako masharti, ndiyo ambayo nakusudia tuyazungumze hapa. Katika masharti hayo ni kujua kwa uhalisi, kukijua kwa uhalisia kitu unachotaka kukifanya au kukiendea. Hili ni sharti la kwanza.
Ili uweze kujiandaa na kitu chochote kile, sharti ukijue uhalisia wake hicho kitu, ili maandalizi utakayoyafanya yafanane na hicho unachokiendea. Usipokijua huwezi kufanya maandalizi ya kweli. Unaweza kufanya maandalizi pungufu au ukafanya zaidi au ukaacha ya muhimu yanayotakiwa kufanywa kwa sababu jambo hulijui. Na eneo la pili katika sharti la kujiandaa kwa chochote ni kujua kwa uhakika, ni kujua kwa usahihi jambo hilo unataka kulifanya lina kitu gani ndani. Vitu vilivyomo ndani ya jambo hilo unaotaka kulifanya uvijue kwa usahihi wake. Hiyo ni sharti la pili. Na sharti la tatu ni kujua tija au kujua kazi na tija ya vilivyomo katika hicho unachotaka kukiendea, huku ukizingatia vikwazo vya jambo hilo. Mambo haya matatu ukiangalia mapema, wewe tunaweza tukasema unajiandaa juu ya jambo fulani. Mwezi wa Ramadhani unahitaji maandalizi. Katika kuzingatia sharti hizi nilizozitaja, manake mwezi wa Ramadhani Waislamu wanaitakiwa kuujua uhalisia wake, waujue mwezi wa Ramadhani uhalisia wake, ili waweze kujiandaa kuingia katika mwezi huo. Na eneo la pili, Waislamu watatakiwa kujua yaliyomo ndani ya mwezi wa Ramadhani ni yepi, wayaelewe kwa usahihi yaliyomo ndani ya mwezi wa Ramadhani ili waweze kujiandaa kwa hayo. Na jambo la tatu, Waislamu watatakiwa kujua kazi, tija iliyomo katika hayo yaliyomo ndani ya mwezi wa Ramadhani, na hali wakizingatia vikwazo vinavyoweza kuwazuia kufikia kile alichokusudiwa katika mwezi huo wa Ramadhani. Hayo ni maeneo matatu yatakayoendana na mada yetu. Eneo letu la mwisho la nne litakuwa kibwagizo. Kibwagizo, wewe sasa unajiandaaje na Ramadhani baada ya kuwa umeijua kwa uhalisia wake, na si lazima uijue kwa sababu ya msaada wa kikao cha leo, lakini ikujengee fikra. Unahitaji kuijua Ramadhani katika uhalisia wake, uyajue yaliyomo ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini ujue kazi na tija ya kila kilichomo ndani ya mwezi wa Ramadhani, ukizingatia vikwazo vipi vinaweza vikakuzuia usifikie yale yaliyokusudiwa katika mwezi wa Ramadhani. Alhamdulillah, tukimaliza eneo hilo itakuwa sasa ni nafasi yako wewe kuona unajiandaa kwa namna gani katika mwezi wa Ramadhani, ukizingatia mwezi wa Ramadhani unahitaji maandalizi. Narudi eneo langu la kwanza. Eneo la kwanza ni kulijua jambo kwa usahihi, kwa sababu mazungumzo yetu ni mwezi wa Ramadhani, ni kujua mwezi wa Ramadhani kwa uhalisia wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anautambulisha mwezi wa Ramadhani kwetu, na hii ndiyo itakuwa aya kiongozi katika sura ya pili aya ya 185. Nimeiacha aya ya 183 na 84 kwa sababu hizi nazungumzia kufunga. Mimi nazungumzia mwezi wenyewe, sizungumzii saumu, nazungumzia ule mwezi wenyewe. Saumu inaweza kutajwa kwa sababu ni moja ya vitu vimo ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Katika aya ya 185 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum shahra falyasum. Eneo hilo ndilo ninalotaka mimi na ndilo linaloendana na makusudio ya maudhui ya mada yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anautambulisha kwetu mwezi wa Ramadhani ili tuliangalia vizuri lile sharti la unapotaka kujiandaa kwa jambo, jambo hilo unatakiwa ulijue kwa uhalisia wake. Namna nzuri ya kujua mwezi wa Ramadhani ni kumsikiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza, lakini pia ni kumsikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema shahru Ramadhan, anautambulisha mwezi huo wa Ramadhani, alladhi, ambao unzila fihi alquran, mwezi ambao imeteremshwa Qur'ani yote katika mwezi huo. Hili ni eneo la kwanza linaufanya mwezi wa Ramadhani kuwa ni mwezi maalum, sio mwezi wa kawaida, na pengine unapata umaalumu mkubwa kuliko miezi iliyotajwa kuwa ni mitukufu katika Uislamu. Katika orodha ya miezi mitukufu Ramadhani haumo. Miezi mitukufu Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram na Rajab. Ni miezi minne: Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram. Mwezi wa 10, mwezi wa 11, wa 12 na mwezi wa kwanza. Alafu ukaja mwezi wa Rajab, sawa na kusema mwezi wa saba. Kiswahili tumezoea kuita mfungo 10. Ramadhani haimo katika idadi hiyo ya miezi mitukufu, lakini Ramadhani inapata utukufu wa kujitegemea kwa maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shahru Ramadhan, mwezi wa Ramadhani, alladhi unzila fihi alquran, mwezi ambao ndani yake imeteremshwa Qur'an. Qur'ani ni jambo kubwa sana katika maisha ya ulimwengu na katika maisha ya Uislamu, kiasi kwamba msemaji anasema hivi: man u'tiya alquran faraa anna ahadan utiya khayran minhu faqad haqqara ma 'azzama Allah. Yeyote aliyepewa Qur'an kisha katika kipimo cha akili yake akaona yupo mwingine amepewa kizuri na chenye thamani zaidi kuliko Qur'ani aliyopewa, faqad haqara ma 'azzama Allah, huyu amedhalilisha alichokitukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuonyesha ukubwa wa Qur'ani, ndani ya mwezi wa Ramadhani imeshushwa Qur'ani yote ikiwa kamili. Kushushwa Qur'ani ikiwa kamili kitaaluma ni kuonyesha ukuu na utukufu wa mshushaji wa Qur'ani, anaiteremsha Qur'ani yote kwa pamoja kabla haijaanza kufanya kazi. Ameitayarisha Qur'ani ikiwa itafaa kila wakati bila ya kupungua, bila ya kasoro, tena mambo ambayo yatakuja kwa maelfu ya miaka baadaye. Mwenyezi Mungu kaitayarisha ikiwa kamili, na baadaye akaja akiishusha kidogo kidogo, wa Qur'ana faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthi wa nazzalnahu tanzila, kasura Surat al-Isra. Na Qur'ani tulipotaka sasa ishuke kiutendaji na utekelezaji, faraqnahu, tuliigawa.
Litaqra'ahu ala mukthi, ili uweze kuisoma wewe kwa kituo na uweze kuifundisha kwa kituo. Wanazzalnahu tanzila. Waliosoma Kiarabu wanajua tofauti ya anzala na nazala. Wazini hizi mbili zinafidiisha maana mbili tofauti. Anzala inafidiisha kushuka kitu chote kwa pamoja, nazala inafidiisha kushuka kitu kidogo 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 kwa muda wa miaka 23. Hii pia inaonyesha ijazi ya Qur'an, kwamba huu ni muujiza wa Qur'an, kwamba imeshuka ikiwa kamili, lakini inakidhi kila tukio linalokuja huko baadaye, halitapishana na hichi kilichosemwa katika Qur'an. Kwa mfano, katika Qur'ani yako maeneo Qur'ani imeeleza laana za watu fulani. Tabbat yada abi lahabi wa tab, ameangamia Abi Lahab. Ili neno limeshukwa pamoja na imeshushwa baadaye kidogo kidogo. Abu Lahab amelisikia na alisikia likimzunguka hivyo Kitanzania, na hakuweza kupindua kugeuza ile maneno, ilibaki lazima awe vile vile, kwa sababu msemaji wa mambo hayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, anayejua ulimwengu na mabadiliko yake. Sasa ndugu zangu Waislamu, huu mwezi wa Ramadhani tunaozungumza, uhalisia wake ndiyo mwezi iliyoteremka Qur'ani hii tukufu. Mshairi mmoja anasema hivi: jaa an-nabiyuna bil ayati fansaramat. Kabla ya Mtume Muhammad wamekuja manabii wengi wakiwa na maelezo na aya na miujiza ya namna mbalimbali, ikiwemo Zaburi, Taurati, Injili. Fansaramat, wakapita na mambo yao yakapita. Wajiitana bikitabi lam yansarif, na wewe Mtume Muhammad umetujia na kitabu hakipitwi na wakati. Ayatuha kullama tala almada jududu, aya zake kila muda unavyoongezeka na kuwa mrefu ndivyo zinavyozidi kuwa mpya. Kila taaluma ya dunia inavyokuwa juu kwenye sayansi na teknolojia, taaluma hiyo ndiyo inavyozidi kuihitaji Qur'ani kupata msingi wa maelezo yake. Kullama tala almada jududu, kila muda unavyoendelea kuwa mkubwa na kuwa mrefu, Qur'ani inazidi kuwa mpya. Tazinuhu, inapamba bizinati al-itqi walqidam, inapambwa kwa pambo la ukongwe na kutangulia kwake. Iliposhushwa Qur'ani pamoja, hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado hajaanza kazi hapo ulimwenguni. Hayo ni matayarisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yanaonyesha uzito wa kitabu cha Qur'ani, ambao mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao kimeshushwa kitabu hicho. Mwezi wa Ramadhani unapata utukufu kwa kuwa ndani yake kimeshuka kitabu hicho. Hakikushuka tu, hudan linnas, kitabu hicho ni muongozo kwa watu. Tuelewane lugha hiyo. Hudan linnasi sio hudan lilmu'minin. Hudan linnas ni muongozo kwa watu wote bila ya kujali imani zao. Wakikisoma kitabu cha Qur'ani, wakikizingatia, wakifata maelekezo, wakizingatia utaratibu alioweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanatoka na wanapata mafanikio. Hudan linnas ni muongozo kwa watu wote, wa bayinatin minal huda. Lakini pia Qur'ani ni uchambuzi wa miongozo mingi iliyoandaliwa na wanadamu wakidhani inaweza kuwatosha katika maisha yao ya kila siku. Qur'ani ni rejea nzuri kwao kuangalia walichokipanga kinawiana na Qur'ani. Kama hakiwiani na Qur'ani, wanatakiwa wakafanya marekebisho, kwa sababu hawawezi kupata tija na matokeo mazuri. Hii ni kwamba Wewe katika maisha yako pia, hayo unayoyafanya, ikiwa ni kazi zako, ikiwa ni biashara zako, ikiwa ni michezo yako, ikiwa ni tamaduni yako, je, inaongozwa na Qur'ani? Kama haiongozwi na Qur'ani, maana yake unapoelekea ni kubaya, unakwenda kufeli. Qur'ani ndiyo muongozo wa watu kwa shughuli zao zote, hata zile za kibiashara. Kwa bahati mbaya tu huwa hatushughuliki. Ni wangapi wanaojiuliza biashara yangu Uislamu unasemaje? Nitakupa mfano. Maneno kama ya kuchekesha, lakini kwenye Uislamu yana maana. Tumezoea sana kwenye masoko yetu, na kwa sababu ya kugombea wateja, kila mmoja kaweka mikrofoni yake karekodi jikitwa za leo leo, za leo leo, za leo leo, za leo leo. Sijui mimi na nyie mmepata kusikia? Jamani, hata kutikisa kichwa hamwezi. Mmepata kusikia? Neno hili kwenye sheria lina hukumu yake. Za leo leo ni za leo leo kweli au nadanganya watu? Unanielewa vizuri eh? Wewe unaweza kuona ni mchezo tu, tunavutia watu. Za leo leo, za leo leo, za leo leo, za leo. Kwenye sheria hilo lina hukumu. Biashara katika Uislamu haitaki uongo. Man ghashana falaysa minna. Utakiwi kutia uongo. Kwa hivyo wewe usirekodi maneno tu ili mradi ya kuvutia wateja. Kama Qur'ani ni mwongozo wako, kagua hicho ulichokiweka kiko sawa, kinaendana na sheria. Usije kuwa unapata pato la haramu na wewe unadhani uko sawa sawa. Ukiulizwa huuzi nyamafu, huuzi nguruwe, huuzi pombe, lakini unapata pato la haramu. Qur'ani ndiyo mwongozo kwa watu. Kila mmoja wetu akague anachokifanya. Sheria katika Uislamu inasema nini juu ya kitu hicho? Hili jambo la muhimu sana. Hilo anatambulisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya Ramadhani ambayo ndani yake imeshushwa Qur'ani, Qur'ani ambayo ni mwongozo. Sio mwongozo kwa mtu fulani, ni mwongozo kwa watu wote. Lakini si mwongozo tu kwa watu wote ukaamua unaweza kufuata au usifuate. Pia Qur'ani ni kipimo kinachosaidia kurekebisha kila ulichokifanya wewe ni kiongozi chako kwenye jambo, karekebisha kupitia Qur'ani. Je, kiko sawa? Kama hakiko sawa, kabadilishe taratibu ulizoziweka. Wakati unajiandaa na mwezi wa Ramadhani, jiandae ukijua mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa aina hiyo, ni mwezi wenye sifa hiyo, ni mwezi unaokutaka wewe ukiingia uingie ukijua hilo, uende ukijua kama umeamua ninafunga kwa kumheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maagizo aliyoweka katika Qur'ani. Maana yake usishughulike na saumu peke yake, shughulika na mambo kadhaa yanayoelekezwa na Qur'ani. Huo mwezi kama unataka kujiandaa kuingia katika mwezi wa Ramadhani, unahitaji maandalizi ili uweze kuvuna kilichomo katika Ramadhani kwa namna nzuri inayofaa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuongezea utambulisho wa mwezi wa Ramadhani. Na nimesema sharti la kujiandaa kwa chochote ni kukijua hicho kitu kwa uhalisia wake. Sasa ndiyo utajiandaa. Hata Waswahili wanasema ukitaka kuruka mfereji unakubaliana na nyonga. Nyonga mnakubaliana vipi? Lazima uangalie mfereji ukubwa wake, alafu ujiulize maswali. Si lazima utafute mfadhili, wewe peke yako utazame mfereji ujue ukubwa wake, alafu jiulize, naweza kuruka? Kama huwezi, zunguka bwana. Kama hamna kuzunguka, tafuta kitu kikuvushe. Hakuna kitu cha kukuvusha, tafuta msaada. Unanielewa vizuri hapo?
Usiamue kuruka ule mfereji bila ya kujua. Kila jambo linataka maandalizi. Sharti la mwanzo la maandalizi kwa chochote ni kukijua hicho kitu katika uhalisia wake. Hii ni formula kwa chochote. Tunahamisha formula ile tunaleta kwenye Ramadhani. Sisi tunataka kwenda kwenye mwezi wa Ramadhani, formula inataka ukitaka kujiandaa kwa jambo lolote lijue hilo jambo, sio ulijue tu, lijue katika uhalisia. Sasa sisi hatuwezi kupanga uhalisia wa Ramadhani namna ilivyo. Ni vizuri turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na turudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watuambie uhalisia wa mwezi wa Ramadhani ukoje, ni kitu gani na kitu gani, ili sasa tujiandae kwenda katika mwezi huo wa Ramadhani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, laqad ja'akum shahrun mubarak, unakujieni au umekujieni mwezi wenye baraka. Tuftahu fihi abwabul jinan, mwezi huo ukifika milango yote ya pepo hufunguliwa. Watughlaqu fihi abwabun niran, na hufungwa katika mwezi huo milango yote ya moto. Wasufidati shayatin, na mashaitani nao hudhibitiwa. Hii ni taarifa ya Mtume Muhammad, anautambulisha mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ukifika tu milango ya pepo yote inafunguliwa. Sharti la kujiandaa kwa jambo, lijue hilo jambo vizuri. Mtume, milango ya pepo kufunguliwa inakaa wazi, wanajaa nzi, inakuwa wazi, watu wanaingia na kutoka. Inakaa wazi kivipi? Elewa vizuri, eh? Lazima ulijue jambo kwa uhalisia wake. Milango ya pepo yote hufunguliwa, kwa maana sababu zinazoweza kumfanya mtu kwenda peponi ziko wazi mwezi wa Ramadhani ukifika, kwa sababu kuna mambo chungu mzima, kila utakalolifanya lina kheri na wewe, kila utakalolifanya lina kheri na wewe. Akaendelea kusema fihi, katika mwezi huo ndani yake, lailatu mubarak khairun min alfi shahr, ndani ya mwezi huo kuna usiku wenye baraka kubwa kabisa. Jambo lolote la kheri katika usiku huo, khairu min alfi shahr, jambo hilo ni bora kuliko ibada nyingine yoyote nje ya siku hiyo, hata kama itafanywa kwa miezi 1000. Miezi 1000 ni zaidi ya miaka 83. Alafu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutuambia katika siku hiyo Lailatul Mubaraka iko lini. Yeye akasema ndani ya mwezi huo imo. Kwa kujua wewe sasa, jiandae kuingia katika mwezi wa Ramadhani. Inawezekana ukabeti jamani. Kama unataka kubeti, beti ndio hiyo, sio mkeka hii tunashinda tunabeti kuchuma dhambi. Naeleweka vizuri eh? Kama unataka kubahatisha, kabahatishe katika mwezi wa Ramadhani. Jifunge kibwebwe mwezi wa Ramadhani. Inawezekana ukaipata siku hiyo tukufu. Ukiipata siku hiyo tukufu, wataalamu wanasema umri wa mwanadamu kwa idadi ya siku hauongezeki hata kama utakuwa mwema kiasi gani. Ajali yako iliyopangwa haitazidi dakika wala haitapungua. Ikifika ajali yako ilipopangwa pale pale utaondoka. Lakini thamani ya umri wako inaweza ikaongezeka kila siku. Mfano huu mmoja, ukifanya ibada moja katika Lailatul Qadr, usiku ule wenye cheo, thamani ya ibada hiyo inazidi thamani ya ibada ya miezi 1000.
Umepata Ramadhani 5 ukabahatisha siku hiyo 83 mara 5 ni yaliyomo mle ndani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema sumu tasihu, fungeni mtatengeneza afya. Tusibadilishe mfumo wa kula. Ramadhani tunabadilisha timetable, badala ya kula mchana tunakula usiku. Ramadhani sio kipindi hicho cha kubadilisha timetable ya kula. Ramadhani ni kipindi cha marekebisho ya namna ya kula ili uweze kufaidika na Ramadhani. Ni kipindi cha marekebisho ya namna ya kula. Haiwezekani mtu anafuturu mpaka anavimbiwa, alafu anasubiri saa 10 usiku kwa sababu ni sunna kuchelewa kula daku, anavimbiwa tena, halafu amke umefunga, huwezi kunufaika na Ramadhani. Mtume Muhammad anasema sumu tasihu, fungeni mtengeneze afya zenu. Ingelikuwa tu Dr. Janabi msimamo sio mkali sana, ningesema muoneni. Lakini ule nao msimamo mkali, kipande cha chungwa leo mpaka Juma Alhamisi nyingine tena kipande kingine cha chungwa, mtihani kidogo. Lakini bado tunaweza tukakaa naye tukashauriana. Sumu tasihu, fungeni mtengeneze afya zenu. Kipindi cha Ramadhani ni kipindi cha kurekebisha afya. Leo hii wataalamu wanasema magonjwa yasiyoambukiza ambayo msingi wake mkuu ni namna ya ulaji ndiyo yanayoongoza katika vifo kwa wanadamu. Yaani kwa msuri, magonjwa ya sukari, magonjwa ya presha, magonjwa ya saratani hayaambukizwi. Sio kwa kubanana kwenye daladala unapata kisukari. Kulikuwa kuna mbanano leo umeambukizwa kisukari. Ni staili yako ya kula tu. Kwa kipindi cha Ramadhani ni kipindi cha kurekebisha utaratibu wa kula ili kutengeneza afya zetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allahi min almu'min dhaif. Muumini mwenye nguvu, afya yake ni nzuri, anapendeza mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko muumini dhaifu, mgonjwa kila wakati. Ramadhani ni kipindi cha kurekebisha afya zetu. Kwa hiyo tunatakiwa tujiandae. Kama tuwajinga katika lishe, basi tutumie fursa hii kuuliza tunatakiwa tufuturu vipi, tule daku vipi, tunywe maji kiasi gani. Lazima tujue mambo hayo vizuri ili tufaidike, sababu Qur'ani inasema man amila salihan falinafsihi, mwenye kufanya zuri la aina yoyote ni maslahi yake yeye mwenyewe. Waman asaa fa alaiha, na mwenye kufanya ovyo ovyo ni hasara yake yeye mwenyewe. Wama rabbuka bidhallami lilabid, Mwenyezi Mungu hawi ni mwenye kuwadhulumu waja wake kwa kuwapa maagizo alafu yakageuka kuwa matatizo kwao. Isipokuwa wao wasipozingatia maagizo namna inavyotakiwa wanaweza wakapata matatizo. Ndugu zangu, hiyo ni saa 2 na muda wenu wa kuniuliza sijautoa. Muda wa kusali sala ya Isha umefika. Inshallah nimejaribu kugusa pointi chache chache kwenye eneo la kwanza la kujua mwezi wa Ramadhani katika uhalisia wake. Nimejaribu Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe utambulisho na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimejaribu kuchukua vitu vichache kwa mambo yaliyomo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tumeona ndani yake Ramadhani kuna jambo la kufunga na tija na faida zake ambazo tumeweza kuziona hapo. Lakini la muhimu nitaka kusema mwisho yote ilikuwa ni sasa, je, unajiandaa kwa Ramadhani? Unajiandaa vipi? Sharti la kujiandaa kwa chochote, unapotaka kujiandaa kwa kitu, kijue kwanza hicho kitu vizuri, Ili ufanye maandalizi yanayofanana na hicho kitu. Jua ndani ya kitu hicho kuna nini na nini, ili na wewe ufanye matayarisho mazuri kulingana na hivyo vilivyomo humo ndani. Jua faida unayoipata, kwa sababu hicho ndicho kichocheo kinaweza kukufanya ukalifanya jambo kwa uzuri na kwa uhakika. Lakini pia zingatia vikwazo. Inawezekana ukafanya vizuri sana alafu ukatumbukia kwenye vikwazo ukaharibu yote uliyoyafanya. Ukiyazingatia hayo kwa kuyaelewa, fanya maandalizi kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hakika mwezi wa Ramadhani unahitaji maandalizi. Niseme kama alivyosema wasemaji, khairul kalami ma qalla wa dalla, maneno mazuri ni machache yenye kuelekeza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.